Ya kumkomboa mwanadamu, anamuonyesha mtumishi wake Yohana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5, soma mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Inasema
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie.
Ndio.
Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu.
Amen. Sasa tusikilizane hapa vizuri. Katika kitabu cha Ufunuo, Yohana anaonyeshwa picha namna ambavyo dunia inateswa alafu haina wa kuikomboa. Lakini katika ulimwengu wa roho, katika mafunuo ya siku zilizopita, Mungu anamfunulia Yohana namna ambavyo kikao kiliketi mbinguni ili kutengeneza mpango wa namna ya mwanadamu kuweza kuokolewa na aweze kuokoka. Unajua Mungu wetu sisi ni Mungu wa vita. Yaani Mungu huwa anatengeneza vita. Acha mimi kugombana mimi na wewe, sisi haya ni machafuko. Haya ni mambo wala, yani vita huwa ni ya Mungu na shetani tu. Haya mengine yote tukisikia nchi na nchi, haya ni machafuko tu. Ni mambo ya ajabu ajabu ambayo watu wanapigana kwa maslahi yao. Vita huwa ni ya Mungu na shetani. Na ndio maana Mungu anajitaja kwamba mimi ni Mungu wa vita. Mungu wetu, ndio maana Biblia inamtaja ni Mungu wa vita. Nisikilize vizuri. Yaani Mungu anachokifanya kwa mtu, anapotaka yeye Mungu ajitukuze, huwa linatengenezwa tatizo ili Mungu atake kuonyesha uwezo wake. Ukisoma kwenye Biblia, wakati Musa anakwenda kuwakomboa Israeli, Mungu anamwambia Musa, nenda, katika Kutoka sura ya ile ya kwanza mstari wa 10, nenda ukaikomboe, mstari wa sura ya pili kama sikosei, mstari wa 10, nenda ukaikomboe Israeli kutoka Misri. Halafu Mungu anakwenda huyo huyo anatia ugumu kwenye moyo wa Farao kwamba usiwaruhusu kwenda. Yaani Mungu anamwambia Musa, nenda ukaikomboe Israeli kutoka kwa Farao. Halafu anakuja anamwambia Farao, usikubali kuwaruhusu wasitoke, ili vita ipigwe hapa katikati, Mungu aweze kushangilia. Yaani Mungu anapotaka kuonyesha ufalme wake, tatizo linapotokea, anataka watu walio upande wake wasimame kwa ajili ya kumuita yeye. Amen. Mungu, Biblia inatuambia Yohana anaonyeshwa namna ambavyo anakwenda kuukomboa ulimwengu. Yesu aliyetokea simba na aliyetokea katika shina la Daudi, simba wa kabila la Yuda. Maana katika Wayahudi kuna upande wa Yuda, yani zile kabila mbili, Benjamini na Yuda. Alafu kuna zile kabila zingine 10, yani ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Sasa ule ufalme wa makabila 10 huwa hautambuliki sana. Ufalme uliobarikiwa ni huu ufalme ambao ni wakina Daudi, wametoka kina Mariamu, akina Yusufu, akina nani wote tunawasikia, ambao ni ufalme wa Yuda, kabila mbili. Huo ndio ufalme ambao unasikika sana. Sasa Yesu ametokea katika ukoo wa Daudi kwa maana ya Yusufu, lakini si kwamba ni mwana wa Daudi, ila katika ukoo vizazi vinachukulia hivyo. Sasa yeye Biblia inamtaja ni wa shina la ukoo wa Daudi, ambaye yeye anakuja kuukomboa ulimwengu. Anawekwa Yesu ili tuokolewe. Sisi tunapookolewa sasa, hapa ndo nataka tuzungumze. Tunaokolewa ili tufanye nini? Nini kusudi la Mungu kutuokoa?
Nataka tuzungumze kusudi la Mungu kutuokoa. Mungu ametuokoa ili tupigane vita upande wa Mungu. Amen. Mungu anatuokoa ili tupigane vita. Yaani kwa watu waliosoma historia ya bara la Afrika, ya dunia, ile historia, kulikuwepo na vita ya dunia inaitwa. Ile vita ya dunia ilikuwa inapiganisha mataifa mangapi? Mawili. Sana Uingereza na Ujerumani. Sasa wewe Tanzania, Tanganyika, kama unatawaliwa na Ujerumani au unatawaliwa na Uingereza, lazima upigane vita kwa upande kuitetea Uingereza. Kama wewe unatawaliwa na Ujerumani, ulikuwa ni lazima upigane vita kuitetea Ujerumani. Lakini wakati huo wewe Tanganyika hujawahi kukosana na Uingereza. Hapa kilichopo, ukiulizwa swali, wewe lini mlikosana na shetani, unajua ni lini? Nani unajua? Si tuko shuleni darasani. Lini ulikosana na shetani? Yaani unakutana mtu anakuuliza, shetani amekukosea nini? Wewe utajibu nini? Si umeokoka unasema toka kila wakati una destroy zile nguvu zake. Sasa tunataka tuelezane. Shetani amekukosea nini? Nijibu, kwa sababu hata sasa hivi nikiachilia hapa piga utapiga. Unapiga na hujui kwa nini unapiga. Na hii ndio mistake kwa sababu tunaishi kwa kukariri. Shetani amekukosea nini? Nyosha mkono unijibu. Maana hapa mchungaji akiachilia piga, kila mtu ni kupiga. Atapigwa kweli. Sasa amekukosea nini? Hii ndio tunatakiwa tuelewe kwa nini tumeokoka. Yaani lengo la kuokoka, wewe umeokoka ili kumpiga tu shetani. Sema amen.
Amen.
Yaani kilichofanya tuokolewe na Mungu ili tumpige tu shetani. Hicho ndio kimefanya tuokolewe. Yaani unapokuwa hujaokoka, umezaliwa, unatenda dhambi, huna vita na shetani. Huna vita yote na shetani. Wala hupaswi kumkemea shetani. Lakini unapookoka tu umeingia kwenye ufalme wa Mungu ambao unapigana na ufalme wa shetani. Hapa kinachopigana ni hizi falme mbili. Wewe ukikaa kwa shetani lazima watukane waliokoka, walio kwa Mungu. Ukikaa kwa Mungu lazima upige walioko kwa shetani. Haijalishi ni wana ni wa ndugu. Amen. Tunaelewana? Hivi wewe ulishawahi kugombana na shetani lini? Shetani tunapigana kwa sababu alimkosea baba aliyetuokoa. Sio alikukosea wewe, lini alikukosea? Watu walikuwa wanaenda kwa waganga kwa shetani kule. Alafu wanaenda wanamwabudu, wanaendelea na maisha. Ugomvi wao ni siku waliposema tangu sasa, tangu sasa nakuja kwako Yesu, naja kwako Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, natubu dhambi zangu zote, natubu dhambi zangu zote, na kazi za shetani nazipinga, na kazi za shetani nazipinga. Tangu sasa, tangu sasa navunja madhabahu ya shetani, navunja madhabahu ya shetani. Ee Yesu nipokee. Hapo ugomvi unaanza na shetani. Yaani shetani hajawahi kukukosea, ila amemkosea ambaye yeye ametuita. Yaani kule tulikoenda kwenye ufalme wa Mungu ndiko shetani alikokosea. Kule yani tumeenda tukakuta alishakakosea yeye zamani. Kwa hiyo baba anatuambia hivi, hapa mlipo mwanangu, mnamuona huyo eh? Huyo ndiye anayeninyima usingizi. Huyu ndio anaharibu kabisa kazi yangu, hata nikilima shamba hapa eh? Yeye anakujaga na vuruga tu. Yaani unakuwa kama hivyo aliposema ndoa changa, yaani unaokoka ukiwa mchanga. Unaanza kuambiwa unamuona huyu? Huyo ndiye mimi nikimuona napata hasira. Kwa hiyo baba nifanyeje? Ukimuona we piga. Huwa hakuna kusalimiana, hakuna kusalimiana mwanangu, nisikilize maelekezo. Pokea maelekezo. Mungu anatoa maelekezo ili tupigane vita. Lengo la kuokolewa, tumeokolewa ili kupigana vita. Mungu anaumia anaposhangaa mtu na mtu wanaanza kugombana. Yaani mimi na Matias tunaanza kushambuliana. Sio mpango wa Mungu. Amen. Mpango wa Mungu ni sisi tulioko kwa Mungu kupigana vita na upande wa shetani, sio mimi na mtu. Haleluya.
Amen.
Frank, Biblia inaweka wazi machafuko kati yenu yanatoka wapi? Yaani unajua ni kama upewe jembe, upewe na eneo la kulima, uache kulima, alafu unaangalia kwenye miwani ya Frank unalima, unaangalia bibi Nyangoko unapiga, yaani unalima mtu kwa mtu. Mungu anashangaa, hawa hawajui kusudi langu. Vita yetu Biblia inasema sio hii ya ulimwengu wa mwili, damu na nyama. Vita yetu sisi ni ya falme ulimwengu wa roho. Amen. Maana yake Mungu wetu ndiye Mungu wa vita. Yeye ndiye anayetuagiza nenda ukapige. Mungu sio wa kuchezea. Hawa wa ardhi wanajua kina nani mzee wa kanisa Chikuru kati na kina Sekei, mambo ya ardhi yanavyotesa watu Tanzania, ile duplication ya ardhi. Lakini aliyetengeneza mgogoro wa hivyo wa kwanza ni Mungu. Akaenda akawapa Wapalestina pale wakakaa. Hilo hilo eneo akachukua Israeli akaenda akawapa. Alafu hakuwatangazia Wapalestina kwamba sasa nimewapa wenzenu wengine. Akakaa kimya, neutral, akanyamaza. Alafu akawaambia nendeni mkapige mwaondoe. Alafu akaenda akaweka huruma kwa Joshua. Akapiga akabakiza wachache. Wakabaki kila siku mwiba mpaka leo. Ile ule mgogoro umetengenezwa na Mungu mwenyewe. Piga huo hauwezi ukaisha Israeli ili Mungu aendelee kutukuzwa. Amen. Kwani ile eneo walipewa nani? Walipewa Palestina. Hapo Yehova akaamka akaichukua Israeli akasema mtamiliki hapo nimewaahidi Ibrahimu, Yakobo na Isaka. Ninyi mtakwenda mtamiliki ile ni nchi yenu nimewapa. Unawapa mtu kiwanja cha mtu na bila kumwambia uliyekuwa umempa mwanzoni kwamba sasa leo namleta mwingine pale. Nini kitatokea? Sisi tunapigwa. Yaani leo pastor aniambie nenda kwenye chumba cha Frank. Alafu Frank ashangae naingiza kitanda, naingiza na kochi mle ndani. Alafu Frank afanye nini sasa? Anapozikunja mimi baba yuko upande wangu anasema nenda kupiga. Huyo ndiye aliyewapa kile kiwanja. Mungu wetu ana makusudi anapofanya jambo. Amen. Ili aendelee kutajwa katika eneo lile. Hiyo migogoro tunayoisema wakati wa kina Musa, wakati wa kina Haruni, wakati wa kina Farao, Mungu ndiye anamwambia Musa kawatoe Israeli pale. Lakini Mungu ndiye anakwenda anaweka moyo wa Farao kuwa mgumu. Anaenda anawazuia wasiondoke Israeli. Mungu anaamua kushusha mapigo. Ukisoma Biblia unakaa unajiuliza, kama ameshawahurumia watu, kwa nini asiache tu wakaondoka? Watu walipigwa Misri. Ukisoma Kutoka 11 anasema bado pigo moja tu nitakalopiga Misri yote itaachilia, itasarenda. Mungu akaamuka siku moja amekasirika. Wamisri wote watoto wa kiume wamekufa, yule mzaliwa wa kwanza. Kila mtoto wa kwanza amekufa. Israeli yote imenuka msiba. Hakuna wa mwingine kwenda kwa mwingine. Kila mmoja ana msiba nyumbani kwake. Mungu amekasirika, anataka waonyeshe watu kwamba ni kwa nini mimi naitwa Mungu. Uwezo wangu ni mkubwa. Mungu akiamua hakuna kinachoshindikana. Amen.
Amen.
Nisikilize vizuri. Sisi hatujaokoka ili kwenda mbinguni. Tumeokoka ili kupigana vita. Unaposhinda vita ndipo unakwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Nani amekudanganya kwamba umeokolewa ili uende mbinguni? Wewe umeokolewa ili upigane vita duniani. Vita tulionayo ni kubwa. Ulikuwa unalewa na ulikuwa na fedha, kireti zote za mbio unapanga mpaka hapo. Vita ya kwanza unaambiwa hauruhusiwi hata kugusa ile pia sasa uliokuwa nayo. Ulikuwa na wanawake kama 15, unaambiwa anatakiwa baki mmoja peke yake. Ulikuwa ni mchawi unaruka kwa ungo, unaambiwa ni marufuku kuonekana hata kwenye kilingi. Vita ni kubwa kuliko maelezo. Ulikuwa unaongea mpaka unashika kiuno, watanitambua. Unaambiwa sasa hapa maneno kelele yote kwisha. Kwa Yesu na nyamaza kimya, piga magoti ukaomba. Vita yetu ni kubwa. Hiyo ndio vita Bwana anataka, ili yale yaliyokuwa kwa shetani tuweze kuachana nayo. Amen. Bwana anatutaka tupigane vita upande wake yeye, sio tupigane vita mimi na mtu. Mungu anashangaa, mimi na Joshua tunaamuliana mwaka huu atanitambua. Unasema mtu atakutambua, haujasema jinsi utakavyomshughulikia shetani. Mungu anaangalia kwenye mipango yako ya kichwani.
Unao watu 10 na kitu unaotaka kuwashughulikia. Shetani hujaonyesha hata mtu hata siku moja jinsi utakavyomshughulikia. Mungu anakwenda anashangaa, huyu nimemuokoa, lakini hajajua kwa nini nimemuokoa. Kuokolewa ni hatua ya kwanza, sio kwamba kuokolewa ndio kwenda mbinguni. Biblia inaweka wazi, waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Amen. Maana yake ni nini? Na Biblia inasema njia ile ni nyembamba, ile inayoingia uzimani, lakini iko njia pana ambayo wengi wanaingia. Wewe usifikiri Mungu amekuokoa bila kuwa na malengo. Mungu amempanga mtu kumwokoa. Mungu hajamuumba mtu kwa kukosea. Hebu nisikilize kidogo. Wakati mtu anaumbwa, yani Mungu ana plani kwamba huyu ninamuumba, huyu ni mtu, ramani inachorwa, huyu ni mtu atakuwa anatembea, akiwa anakwenda, nikiipeleka hii miguu pamoja, hatawahi kufika, akikanyaga hivi ili afike haraka, apeleke mguu huu wa kulia, ukija upite huu, ili huu uwe na kazi ya kuupita huu. Kitendo cha miguu kupitana, lazima mtu huyu atafika kule anakoenda. Amen. Mungu anapanga ramani, lazima mtu awe na mikono. Hiyo mikono itajikunja, itamwezesha kula. Hiyo ni ramani anachora. Wachoraji wa ramani za majengo wanajua jinsi ya kudesign nyumba kabla haijaanza msingi. Anasema huo mkono lazima ujikunje, na huo mkono lazima uwekewe kiganja. Kiganja chake lazima kiwe na vidole, na hivyo vidole lazima tuviwekee pingili ili viweze kujikunja, na mwisho wa hivyo vidole, ili visije vikaumia, lazima tuviwekee kucha, na hizo kucha mbele yake lazima zitakaporefuka zisije zikakatwa kwa kuumia, zenyewe zinakuwa zimekata mahusiano na damu. Kwa hiyo ukizikata zile kucha mtu haumii. Ramani inachorwa, mtu hajaumbwa. Au unafikiri Mungu aliamka tu anasema mtu awepo awepo? Mwanadamu ameumbwa. Daktari anaweza kuelezea kichwa kwa muda wa miaka 3 hajamaliza. Dokta wa macho anasoma miaka 5 hajamaliza yale macho, jinsi ya kulielewa jicho. Anarudi darasani miaka mingine 5, anafikisha miaka 10, bado unampelekea macho yanamtoa knockout. Mwanadamu huyo. Hiyo ni Mungu anachora ramani ya mtu. Kwa mpango wa Mungu kumuumba mtu, amemuumba ili aweze kupigana kwa upande wake, lakini akaenda akafeli, akaleta mpango wa wokovu kumuokoa mtu. Hapo mwanzo nisikilize leo vizuri ili upate kuelewa, maana kuna watu mnakariri. Mchungaji wetu anasema tuombe, mchungaji wetu anasema tutoe, mchungaji wetu anasema tumwimbie Mungu, anasema tuhudhurie kwenye ibada. Wewe unasema nimeokoka na mbinguni na kwenda. Nataka nikueleze leo, kwa wale maaskari wanaweza wakanifahamu ninachotaka kuzungumza. Yaani ukiwa askari kama wako vitani, swala la kuitwa askari na swala la kushinda vita ni vitu viwili tofauti. Mnaweza mkawa maaskari, ukashangaa ndani ya askari kuna mmoja ameasi, amekimbia kwenda kupeleka taarifa kwa wale wenzenu. Mnaweza mkawa na askari, lakini mkashangaa wameuawa wakiwa wanakimbia vita. Swala la mtu kuwa ameokolewa, unakuwa umeletwa kwenye kundi la maaskari. Wale wote tunakuwa ni maaskari wa Mungu, tunaondoka kwenda kupigana upande wa Mungu. Amen. Tunaposema tunafunga na kuomba, tunapigana vita, tunaipigana ile vita. Paulo anasema mimi nimepiga vita ya imani, mwisho wangu umekuwa mwema, nimeimaliza salama. Amen. Maana yake ni nini? Mwanzo mpaka mwisho, siku zote alikuwa kwenye vita, alikuwa anapigana na shetani. Leo ukisema nimeokoka, ukadhani kuokoka ndiko kwenda mbinguni, vita ikaja ukafeli, mbinguni sio haki yetu. Mbingu ni haki yetu kama tumeshinda vita. Soma kitabu cha Ufunuo ili nikuonyeshe. Sisi ukasema huyu sasa mchungaji amewapeleka chuoni, wameenda wamesoma, wamekuja na vitu vingine hivi wanavitoa wapi? Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21. Usikie Yesu anasema nini?
3:20 inasema, tazama nasimama mlangoni
3:20. Tazama anasimama mlangoni,
nabisha, mtu akisikia sauti yangu
nabisha, mtu akisikia sauti yangu
na kuufungua mlango,
na kufungua mlango. Yaani mtu akishaokoka,
nitaingia kwake.
nitaingia kwake. Yesu anaingia kwa mtu. Sikiliza vizuri.
Nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu.
Sikiliza hapo, simama kwanza hapo hapo tuelewane vizuri. Kule mwanzo ameanza atakula na mtu pamoja, na wewe utakula naye, atakuwa ndani yako na yeye ndani yako. Mwisho ameruka, anasema wale watakaoshinda, yeye yule ashindaye nitampa kuketi pamoja na mimi. Kama
katika kiti changu cha enzi.
Katika kiti changu cha enzi. Endelea. 20 ngapi?
22.
22.
Mstari wa 21 huo endelea, inasema kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Sikiliza kwanza hapo. Yesu anasema kama yeye aliposhinda akaketi katika kiti cha pamoja na Baba yake. Yaani kabla hajashinda alikuwa hana uwezo wa kuketi katika kiti cha enzi cha Baba yake. Amen. Swala sio kule kuhubiri na kufanya miujiza hapa duniani alikokuwa anafanya. Ile haikuwa issue. Swala sio kutuliza upepo. Swala ilikuwa sio kuponya wale wagonjwa. Swala ni namna alivyoshinda vita ya shetani. Hiyo ndiyo hoja ambayo Mungu ilimtikisa. Amen. Nchi ilikuwa sio kuponya vipofu tu. Anasema Yesu, kama nilivyoshinda mimi nikaketi pamoja na Baba wa mbinguni. Hiyo ndiyo anayosema, atampa kuketi pamoja yeye ashindaye. Tumeokolewa ili kupigana vita. Vita ipo tu, kila siku ipo. Utakwenda utakutana nayo njiani, utakwenda ukiikosa njiani unakutana nayo nyumbani, ukikosa nyumbani unakutana nayo kwenye ndoa, umeikosa kwenye ndoa unakutana nayo kwa babu, umeikosa kwa babu unakutana nayo kwa shangazi. Vita inainuka, upande wa shetani unapigana na upande wa Mungu. Sisi vita inapoinuka tunasimama upande wa Mungu, na ndio maana watu wote waliokoka wanaofanikiwa sana kwenye majaribu ni wale ambao jaribu likiinuka ananyamaza kimya, hana muda wa kupambana na watu. Lakini jaribu likiinuka, mtu akaonyesha anazo nguvu, Mungu huwa anakaa pembeni, anamwacha yule mtu aendelee na uwezo wake, na mwisho wa siku huwa lazima ufike. Simama. Timu maliza. Acha wewe kuanzisha vita, sio kazi yako. Vita usianzishe vita na mtu, wala usianzishe na watu. Inua mikono yako tumshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Bwana mwenyewe akutane na vita yako ulionayo. Mungu mwenyewe akutane na vita yako ulionayo. Imba kwa kumshukuru Mungu. Jimbo lako ambalo Yesu ameliachilia. Yesu wetu ni Yesu. Yeye Yesu anatutetea. Yeah. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu tulia kwa dakika moja hii, tumshukuru Mungu. Tulia kabisa. Baba wa mbinguni uliye mwaminifu juu ya maisha yetu, wewe ni Mungu unayetupenda kupita upeo. Wewe ni Mungu ambaye unatujali kila siku.
Kila mmoja aliyesimama kushuhudia katika madhabahu hii amesema haya ya kwamba usingekuwa wewe Yesu, mwaka huu mtu asingeuona. Tunayo mambo mengi ambayo umetutendea. Watu wako kila mmoja akipewa nafasi ya kuongea, hata jua haliwezi kuchua wala kuzama kwa siku moja. Yako mengi sana ambayo Yehova umeyatenda juu ya maisha yetu. Vita ya kila mmoja unaijua. Utuepushe tu na vita ya kuanzisha. Kila mmoja ukampiganie mwenyewe. Yesu, jitetee. Kanisa hili umelitunza kwa heshima kubwa. Mtumishi wako umempaka mafuta Yehova. Ni kanisa lisilokuwa na migogoro. Migogoro tunaisikia katika makanisa mengine. Roho hiyo uliyoweka kwa mtumishi wetu, zidi kuidumisha ndani ya moyo wake. Roho uliyoiweka kwa wazee wa kanisa Yehova, zidi kuidumisha katika mioyo yao. Roho uliyoiweka kwa mashemasi na viongozi wote, zidi kuimarisha katika mioyo yao Mungu. Kanisa hili lizidi kuwa na makimbilio Mungu. Kila anayelisikia Mabatini awe ni sehemu ya kukimbilia. Neema yako Mungu wa Israeli ukaiachilie juu yetu. Tumelia kwa ajili ya kanisa hili Mungu, na umelipa neema ya pekee kuwa la makimbilio, na hakika litakuwa ni mji wa makimbilio. Baraka zako zikazidi kuwa juu ya watu hao. Vita ya kila mmoja unaijua Mungu. Vita ni nyingi katika familia zao, lakini Yehova ni Yehova ukumbukaye ya kwamba wewe ni Mungu wa vita. Nasi somo hili tunaliweka mikononi pako Mungu, ili vita ya kila mmoja ukaichukue mwenyewe. Baraka zako zikawe juu ya kila mmoja, ukakumbuke kazi ya kila mtu aliyoifanya. Ndio mwaka ambao utafungua baraka za watu kupita kawaida. Neema yako ikawe juu ya watu wako, baraka zako zikawafunike kila watakapokanyaga wawe wao. Mungu umekwisha kuwabariki na kuwatakasa na kisha kupagawia. Asante kwa sababu kila atakayeona husuda juu ya maisha ya mteule huyu ataona giza na utelezi. Shangilia Bwana kwa makofi. Karibu Bwana Pastor.